Moja kati ya show ambayo inapendwa sana na watu na show ambayo inafanyika pale Wasafi TV ambayo inaitwa Big Sunday Live, ambayo inakuwa hosted na mapresenter ambao wapo kwenye The Switch, na mzungumza Lil Ommy na Hamigol pia na yule jamaa mwingine ambaye pia wanashirikiana katika hii show ya Big Sunday Live. Sasa Jumapili iliyopita Big Sunday Live alikuwa mdada Gigy Money akiwa anatoa show, na alivyotoa show akaibua mambo mazito sana kwa watu ambao wakawa hawaelewi Gigy Money kilitokea nini mpaka ile show ukaloa sehemu za siri. Sasa watu wengi wakasema alicheza sana, alipania show mpaka mkojo ukamtoka, na watu wengine wakasema kwamba labda tu Gigy Money bana hayupo vizuri katika kubalance mambo sehemu za siri, yani mpaka akaachia haja ndogo, na hii ikaleta sintofahamu na watu wengi sana wakacomment. Lakini pia mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akapost clip akiwa anacheza na akaandika hivi: kwa nini nililoa alafu sehemu mbaya? Sasa kuna baadhi ya watu ambao wakacomment. Huyu jamaa anaitwa Jacob Juma anasema haya mapenzi unakoo kweli, akaweka mikono juu. Lakini pia kuna huyu anaitwa Nina underscore Yubo akasema yani Gigy OG show tu dada na kupa saluti, umeua. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wanaweza kucriticize, anasema kwamba hauwezi kujifananisha na Nandy, lakini mwenyewe akajibu sifanani na wazee wa period. Sasa amesisitiza, amethibitisha kwamba alikuwa period afu akaenda kwenye show. Lakini huyu jamaa anasema umeloa na marinda yamelegea, lakini akasema kwamba mimi sina marinda mbona, kwamba ana support kwamba yeye anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Lakini kuna pia kuna huyu dada anaitwa cute underscore Diana anasema hivyo vinyimbo vyako vya kila siku huna jipya. Gigy Money akajibu akasema mimi sio mwanamuziki, ni msanii tu. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zari Mailove, uporo mtupu, hujui kuimba, kunguru wewe, alafu unajifananisha na Nandy. Replies ikawa zingi sana. Lakini pia kuna huyu Jori underscore TQ anasema kwamba hata kama una nyimbo mbili mbaya au la, ila tunakuelewa, tuna enjoy, alafu unacheza wewe ni kama msanii, sio malaya. Mimi na enjoy bwana, malaya mwenzio. Hayo mengine hatuyaelewi, lakini sisi pia au wote na kutukana hawana issue yoyote. Lakini pia huyu jamaa amesema Nandy kiboko yako, ni mwanadada anaitwa Manka underscore Julieta. Lakini pia kuna mama Bora Rishi akasema umetisha sana. Lakini pia kuna huyu jamaa anaitwa Dabatiki akasema uliperform sana my love, jasho tu hilo, congrats mama Malia wangu, I love you so much. Lakini pia kuna huyu jamaa ambaye anasema nini, na kuunga na kifurushi bei ndogo tu kabisa, show kali. Lakini pia kuna Gigi Oji anasema kwamba mnifollow kama mnanipenda. Hizo ni comment za baadhi ya watu na show ilikuwa hivyo. Lakini pia kuna perfect underscore anasema ovyo wenzio wamepaa, wewe kazana majungu tuna sufuria. Lakini hapa amesisitiza mwenyewe Nandy kwamba amesisitiza kwamba Gigy Money kwamba alikuwa katika period ndio maana ikawa vile. Lakini pia amesema nimepiga show alafu nimeroa sehemu za siri. Unajua kama ukiwa period inabidi ujistiri kidogo kama mwanamke, lakini hapa Gigy Money mwanadada wetu bana hapa kidogo aliteleza, na unajua ni hali tu ambazo zinawakuta hawa dada zetu ambao wapo kipindi cha period, alafu inakuwa issue kama hivi. Picha kama hizo ambazo unaziona hapo, baadhi ya sehemu ambazo Gigy Money aliloa kwenye hiyo show ni sehemu za siri of course, lakini kutokana na period na sio jasho, japokuwa mwenyewe amesema kwamba alikuwa ni period ndio maana ikawa hivyo. Na lakini show ilikuwa nzuri sana na watu walienjoy, walifurahia, and of course the big show ambayo inatokea Tanzania, kipande cha Wasafi TV, na ni show ambazo zinafanana fanana. Kuna EFM pale, kuna Clouds na kina kuna Clouds Plus. Ni show ambazo zinafanana fanana, and of course ni baadhi ya show ambazo wasanii wengi wanatumbuiza live na watu wanaenjoy, na hao wamechukua mtindo wa kuchukua wanavyuo mbalimbali wa Tanzania. Tunaona wasanii kibao wanafika wanatumbuiza, lakini kuna wanavyuo kama IFM, Dar es Salaam UDSM, Duse, NIT na Wanafunzi wengi sana vyuoni wanakuwa wanahudhuria hizo show. So subscribe YouTube channel yetu, mimi naitwa Shedi Romi, alafu turn on notification kupata habari zetu. Karibu sana.